Kwa namna ya pekee pia niwashukuru wadau werevu. Hii sadaka tuliokula hapa, Mheshimiwa Shehe Mkuu, ni kutoka kwa wadau werevu ambao wengine wako hapa. Tulipowaambia sisi ni daraja tu la kuwafikia wahitaji, yeyote tuliyemwendea hakusita, alitoa alichonacho na ni sadaka kwake kwa Mwenyezi Mungu, na ni imani yangu kwamba wametoa kikubwa sana, kwa sababu kimekwenda mahala sahihi kabisa. Naamini kwamba hii ni ibada ambayo tumeifanya hii jioni, ni ibada ya kutuunganisha sisi sote kwa Mwenyezi Mungu. Uhalifu hakuna. Kunapotokea watu wakasikia neno la Mwenyezi Mungu, viongozi wetu wa dini mkasema, wakasikia, wakafuata neno la Mungu, maana yake kazi ya polisi inakuwa nyepesi. Ni yale makatazo ambayo ninyi mnayakemea, sisi tunayaita uhalifu. Kile mnachosema dhambi, sisi tunasema uhalifu. Mchungaji unaposema usiibe, shehe unaposema usiibe, usizini, usiue, sisi tunasema ni kosa la jinai. Kwa hiyo kimsingi jeshi la polisi na viongozi wa dini tunafanya kazi ya aina moja ya kumwelekea Mwenyezi Mungu, ya kuishi kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini kazi inayofanywa leo ni maelekezo, lakini mwitikio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Maelekezo ambayo kwa mkoa wetu yameitikiwa na mkuu wetu wa mkoa, amefanya jambo hili siku tatu zilizopita. Kwa hiyo sisi tunafuata nyayo za mkuu wetu wa mkoa, na bila shaka leo amekuwa na majukumu mengine. Siku ya leo tungekuwa naye katika mwendelezo huu wa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kuwaunganisha watu, kudumisha amani, maelewano. Kwa hiyo ni jambo lenye mtiririko kutoka kwa mheshimiwa wetu, mama yetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kuunga tu mkono. Nikiwa naendelea kusema hayo, kuna muda fulani nilitoka hapa, nilikuwa naongea na afande IGP, Afande Camillus Wambura. Nimemwambia kwamba lile jambo ambalo tulikutaarifu kwamba tunataka kulifanya ndio tunaelekea kulifanya, na nikamwambia wenzangu kuu wapo hapa mezani, nikasema na shehe wetu mkuu yuko mezani na ndio mgeni rasmi. Amefurahi sana kabisa, ameongea kwa furaha, amefurahi sana, ametoa uitikio mkubwa sana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni jambo lenye baraka kubwa sana. Niwaombeni jambo la kulifanya sisi sote tuwapende vijana hawa wadogo hawa ambao ni kundi maalum. Tunapopata nafasi tuweze kwenda kuwatembelea, tuwape faraja wenzetu. Kundi la askari polisi wakiongozwa na mkuu wetu wa upelelezi RCO, jana walitembelea kundi jingine la aina hii kule Mlandizi, wakatoa sadaka za aina fulani zenye mwendelezo wa tukio hili la leo. Maana yake ni kwamba sote tunaalikwa Kuwa na jambo hili.
Lakini pia nimshukuru kwa kitendo chake cha kuwakaribisha vijana wahitaji maalum ambao ni makundi ya mayatima ambao waliokuwa wengi tunasahau umuhimu wao, majukumu yao, lakini ni kundi ambalo lina thamani kubwa sana katika maisha ya hapa duniani na maisha ya baada ya dunia. Kila yule ambaye ndani ya nyumba yake, ndani ya mtaa wake kuna yatima, basi ana funguo za milango ya pepo, lakini pia ana funguo za milango ya moto. Ukimfanyia hisani, wema, huruma yatima, maana yake unaingia peponi. Na ukimnyanyasa yatima, ukimsukuma yatima, ukila mali ya yatima, maana yake unafungua milango ya moto na nuksi na balaa katika maisha yako hapa hapa duniani na kesho kule siku ya mwisho. Kwa hivyo hili ni kundi ambalo tulitazame kwa macho mawili, tulisaidie, na kila mtu akitaka nyumba yake iwe na baraka, basi alee japo yatima mmoja. Hili ni jambo ambalo tunaliweza. Unaweza ukamkuta Mtanzania yeye yupo na mke wake na alikuwa na watoto 6, kawasomesha, wamefika mpaka university, wameoa, wameolewa. Inafika mahala ndani ya nyumba anabakia mume na mke, jumba lote, kwa sababu wale watoto wote wameshaanzisha maisha yao. Sasa kwa nini hutafuti nyongeza ya baraka ukawa unaendelea kuishi nayo katika nyumba yako? Unaweza ukarudi kijijini ukamchukua yatima, ukamchukua mtoto wa familia ndani ya mtaa husika, lakini hata katika hivi vikundi ambavyo vinalea mayatima, nadhani milango ipo wazi. Ukisema jamani, mimi nimekuja hapa, naomba mvulana mmoja na msichana mmoja nikawalee, watakurejesta, watakutambua, wanajua fulani na fulani yupo kwa Tanzania mwenzetu anawalea. Hili ni jambo ambalo lina baraka kubwa sana na linaondoa mikosi ndani ya maisha. Kile kitendo cha kumpa faraja mtu ambaye amekosa faraja kinaondoa nuksi, kinaondoa mikosi, kinatia baraka sehemu za kazi. Hii ni siri ambayo imejificha sana. Kuna mikosi mingine kazini inaondoka kwa sababu tu unamuondolea kero na dhiki mtoto ambaye amekosa faraja hiyo. Kwa hivyo ni fursa ambayo inatakiwa kuchangamkiwa na kila Mtanzania ndani ya nyumba yake, ndani ya taasisi, kuhakikisha kwamba tunatenga kiasi fulani cha kuwakirimu hawa mayatima. Leo unaweza ukakuta ndani ya familia zetu watoto wetu wote wamepata vibao vizuri tu saizi, lakini unamkuta yatima yeye ni wa mwisho kulala ndani ya nyumba na ni wa mwanzo kuamshwa ndani ya nyumba, na kibao chake cha sikukuu kinakumbukwa siku ya sikukuu saa 10 alasiri. Yaani saa 10 alasiri, wakati wale watoto wengine washapendeza, ndo anakumbuka yatima, kumbe na huyu hajapata. Basi hebu mwangalizieni kwenye shangazi, ile kapu inaitwa nini? Shangazi kaja. Yaani mayatima wananyanyasika sana. Sasa kuwanyanyasa mayatima ni nuksi ndani ya familia, ni nuksi katika nchi. Kwa hivyo ni lazima kila mmoja achukue nafasi yake kuhakikisha kwamba yatima na makundi maalumu, walemavu, wasiojiweza, hawa tunawakirimu kwa kile ambacho tumepewa na Mungu. Mwisho nitoe ukumbusho, wakati tukiwa tunaelekea katika sherehe za Eid el-Fitri, tuwasaidie jeshi la polisi kwa kuwaelekeza watoto wetu kushiriki katika kusherehekea sikukuu katika maeneo yaliyokuwa salama.